Haleluya. Kama una pochi yako fungua, iache wazi. Pepo wa kisulisuli unakuletea pesa sasa kwa muujiza. Yani usifikirie tu kwa ajili ya mambo mengine, hata pesa uletwe kwa muujiza.
Nasema fanya kazi. Nasema fanya kazi. Hii Biblia ina mambo mengi na ahadi nyingi sana, lakini ahadi moja ya kwanza ni hii. Mungu anasema nitabariki kazi za nini? Za mikono yako. Unanisikia?
Amen. Maana fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Open your wallet.
Oh yes.
Open your handbag.
Oh yes.
Ready for miracle money. I'm going to pray for miracle money.
Oh yes.
Unakutana na mtu anakuambia ngoja nikuombee uwe tajiri. Uwe tajiri kutoka wapi? Unataka Mungu akavunje benki ili akupewe hela?
Yes.
Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa.
Biashara uone kama Mungu hatakubariki. Fanya kazi kwa uaminifu uone kama Mungu hatakubariki. Ni Mungu.
Ona washangaa njiani, Bwana walete nyuma, warudi tena gizani, alimokutoa Bwana. Bwana
Leo nataka nikukabidhi huyu mwanamke awe wa kwako, awe wa kwako, kwa sababu najua unampenda. Ni mzuri, ana kashepu, eh? Mzuri, anapendeza, ulimpenda na wewe ulivyo mweupe na yeye mweupe, eh? Kwa hiyo
warudi tena gizani, wewe alimokutoa Bwana. Mbona washangaa njiani wewe, Bwana waletea nyuma, warudi tena gizani, alimokutoa Bwana.
Nini tudanganye tukanyage mafuta na tunadanganyika? Watu wa Mungu jamani, tuchangamke, ni siku za mwisho. Hapana kukanyaga mafuta ya upako jamani.
Oh, warudi tena gizani wewe, alimo kutoa Bwana.
Yesu anayeokoa, wala sio mafuta ya upako ya kukanyaga. Yupo Yesu anayejibu, yupo Yesu anayeponya. Kwa nini anatudanganya tukanyage mafuta? Why? Kwa nini?
Wanawabariki bariki, wanawaongopea. Laana hamjashughulikia, dhambi hamjashughulikia. Mmetaka kuuziwa mafuta na sabuni na maji. Dhambi hamjashughulikia. Shughulikieni dhambi, mtaona.
Ni ya bure yote haya Baba, uliofunzwa ya Mungu ni bure, amekufia Baba. Oh, Bwana Yesu kwa uchungu.
Tumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hilo linatosha tu. Tumepoteza ndugu zetu wa maana wangetusaidia.
Ni bure amekufia Baba. Bwana Yesu kwa uchungu wewe.
Ondoka kwenye mafundisho potofu. Nenda ukafanye kazi utajirike. Umaskini uliokuwa nao chanzo sio serikali. Chanzo ni uvivu uliokuwa nao. Na tatizo linalosumbua Tanzania ni uvivu na ushirikina. Alafu mnakutana na mafundisho yasiyokuwa na tija.
Ni ya bure yote haya wewe uliyofunzwa ya Mungu mwe, ni bure amekufia Bwana Yesu kwa uchungu.
Na miaka inayoendelea katika maisha yako, ili ubarikiwe na Mungu, fanya mahusiano na Mungu, halafu fanya kazi.
Ni bure amekufia Bwana Yesu kwa uchungu mwe. Tia Kristo aibu wewe Baba, Na maneno yake pia. Siku yaja ya hesabu Baba, Baba, utamjibuje Bwana, Bwana, Bwana? Siku yaja ya hesabu wewe, wewe, utamjibuje Bwana, Bwana? Oh, upandayo tenayo Baba, hakika halafu tayavuna Baba, rudi kwa Bwana upesi. Ye mwombe akupokee tena tena tena, rudi kwa Bwana upesi upesi wewe, amwombe akupokee tena wawa upantaya tena ya halafu tayavuna, rudi kwa Bwana upesi wewe, wewe, mwombe akupokee tena Baba, rudi kwa Bwana upesi wewe, mwombe akupokee tena Baba. Upandayo Baba, hakika Baba utayavuna Baba. Yeah. Mwebrania